Hiyo ingine ujaribu. Mama Sharon is here. Haleluya. Kaa tu hapo. Ndio umulikwe vizuri na mtoto aonekane.
Upendo, uaminifu, upole,
Upendo, uaminifu, upole, utu wema
utu wema na furaha.
na furaha. Ehe. Unajaribu haya hizo zingine Roho Mtakatifu anazilete pole pole.
Furaha,
Furaha,
upendo,
upendo, mulikeni yeye. Online ataonekananga huko.
utulivu,
Utulivu.
uvumilivu,
Hebu rudia tena.
upendo, furaha, utulivu,
Ehe. Hakuna utulivu.
uvumilivu,
Uvumilivu, ehe.
utu wema,
Ehe.
upole,
Upole.
ufadhili,
Ehe, fadhili, ehe.
fadhili.
Ehe, na ya mwisho. Ya mwisho. Ehe, jaribu kuikumbuka, ehe, twende kwa huyo alitupea zote, sasa wacha tuachane na yeye.
Love, joy, peace, patience, faithfulness, kindness, humility, goodness, self-control.
Love, joy, peace, patience, faithfulness, kindness, humility, goodness, self-control. Mpigieni makofi. Yaani ni kama zimeandikwa kwa viganja vya mikono, I'm telling you, ehe. Mulikeni yeye, mimi nakaa kando. Mpigieni makofi. Pigieni Emily makofi. Very nice, ehe.
Love.
Love, hata umeamua kuongea Kiingereza sasa. Haya basi.
Love, joy, love, joy, peace, gentleness,
Love, Joy, Peace, gentleness,
goodness,
goodness,
faith, meekness, and temperance.
faith, meekness,
Temperance.
and temperance ama meekness. Mpigieni makofi. Wasomi wapo.
Love, joy, peace, faithfulness, goodness,
Love, joy, peace, faithfulness, goodness,
gentleness,
gentleness,
temperance, long-suffering.
temperance, long suffering. Mpigieni makofi. Sasa hao watachukuliwa wakiwa, chukua, umchukue. Leo ni darasa. Tuone kama watu wako klasi leo.
Upendo,
Upendo,
upendo, furaha,
furaha,
fadhili,
fadhili,
imani, amani,
imani, amani,
utu wema, uvumilivu,
uvumilivu,
upole, kiasi.
upole, kiasi. Ya mwisho, ya mwisho atajaribu tena. Mimi simama hapa. Simama hapa. Leo darasa, yaani leo. Najua huyo anazijua mpaka akiwa amelala anazikurupuka tu.
Love, joy, peace, faithfulness, kindness,
Love, joy, peace, faithfulness, kindness. Unajua ungekuwa unamumulika na kamera, tutatoa video.
self-control, humility.
Self control, humility. Amemaliza? Umesikia kama zimeisha?
Zimebaki mbili.
Shepherd anasema urudie.
Zimebaki mbili.
Anasema zimebaki mbili, hata mimi nimevoa hivi.
Love, joy, peace,
Love, joy, peace,
faithfulness, kindness,
faithfulness, kindness,
self-control,
self-control,
humility.
humility. Amebakisha kidogo, si ndio? Ngapi? Moja tu.
Moja hiyo ndio utarudi kutuambia. Nikishazirudia mtu atatuambia. Sasa wale ambao hawajashika ndio watatuambia hizo zimebaki. Sema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, si pendo.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Sema upendo.
upendo, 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 furaha,
Sema upendo. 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 Furaha. Unaona mara nyingi tunasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. The joy of the Lord is our
strength,
The joy of the Lord is our.
strength, uvumilivu, utu wema, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, kiasi.
Mpaka kuna wimbo ina utu wema, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Kiasi. Nafikiri sasa zimeeleweka, si ndio eh? Sasa tunaweza tukazisema zote pamoja. 1 2 3, lakini tunda, tuanzie hapo, sema lakini.
Lakini
Nataka tuseme wote pamoja, tuanze pamoja. 1 2 3, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha.
ni upendo, furaha, amani, uaminifu,
Tunaenda na vile zimeandikwa, uvumilivu,
uvumilivu,
Tuende pamoja tena, lakini 1 2 3, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, na ya mwisho kiasi.
ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi,
Ya mwisho kiasi.
kiasi.
Tujipigie makofi jamani. Sasa hata nikikwambia uende nyumbani umejifunza kitu, umejifunza hujajifunza?
Tumejifunza.
Ya kwamba tunda la Roho, just imagine ukiwa huna hizo zote sasa. For example, huna upendo. Paul akasema hata ukiwa na chochote kingine, even if you have everything but you have no love, you become like a sounding cymbal. Yaani huna upendo ndani yako, unakuwa kitu bure kabisa. Unaweza kuwa unasimama unamwaga moto, yani wakati unaongea shara baba baba baba, lakini ndani umejaa yani ni mbaya kabisa. Huna upendo, maanake una bitterness, una hatred. Hatred ni nini? Chuki. Una chuki, hupendi ndugu zako, hupendi hata mamako, hupendi hata jirani yako, unakaa na watu huwapendi. Nakwambia, yani Biblia inasema wewe ni bure kabisa. Manake nini? Love is covers everything. Maandiko inasema upendo unafunika dhambi nyingi. Love covers a multitude of sins. Na mimi napenda, kuna mtu mmoja nafikiri ni Daudi akasema heri kwenda nyumba ambayo iko na maombolezo kuliko kwenda nyumba ambao watu wanakula vitu ambao sio vizuri. Yaani wana furaha lakini furaha ile yenyewe haitokani na mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukwambia hivi, Mungu mwenyewe ni upendo. Sema Mungu, sema Mungu ni upendo.
Mungu ni upendo.
Sema Mungu ni upendo.
Mungu ni upendo.
Sema Mungu ni upendo.
Mungu ni upendo.
Ukiangalia kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 4, 1 John chapter 4 verse 8. 1 John chapter 4 verse 8. Maandiko inasema yeye asiyependa hakumjua Mungu. Imagine kama hupendi hujamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Sema yeye, sema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
In other words, if you don't love one another, if you hate your brother, huna Mungu ndani yako. Kukuambia ukweli, you have no God. Unaweza kuwa uko unakaa kama mtu wa thamani sana, lakini kama ndani hauna upendo, huna Mungu. Hii yote ndio inasema hapa mbele ya kwamba ni matendo ya mwili.
Ukiangalia pia mstari wa 9, hiyo Yohana 1:4 mstari wa 8 na wa 9. Sasa tumesoma wa 8, wa 9. Katika fadhili, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu ametuma mwanawe pekee, mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Unaona Mungu mpaka kwa sababu ya ile upendo ambao uko ndani yake mpaka anatuma mwanawe wa pekee ili kupitia yeye tupate uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumeona ya kwamba maandiko inasema matendo ya mwili ni dhahiri. Matendo ya mwili ni dhahiri. Manake nini? The works of the flesh are manifest. Ndio haya sasa, uasherati. Ukiona mtu anafanya uasherati, manake ni matendo ya mwili yanaenda. Uasherati ni kitu mbaya. Maandiko inasema ya kwamba whoever is joined together with a prostitute becomes one body with that person. Kwa hivyo ukiwa unafanya uasherati, unajiungamanisha na mtu mwingine, unakuwa kitu moja. Ndio unaona kwenye swala la ndoa tu ndio kuna hesabu ambayo ni very simple ambayo Mungu ameunda ambayo inaitwa 1 plus 1 equals 1. Lakini ukipiga hesabu zingine zote 1 plus 1 equals 1 plus 1 equals moja jumuisha moja ni ngapi?
2, 2,
Lakini kwenye swala la usherati, mtu akienda afanye uasherati na mtu mwingine anafanyika kitu moja. You know, kuna watu ambao wameingia kwenye matatizo mengi sana kwa sababu ya hiyo tendo, ambao ni hatari sana sana sana. Ukifanya uasherati na pepo unakuwa moja na pepo. Unaona kuna watu wengi wanakuanga na mashetani kibao. Kwa nini? Aliungana kimwili na mtu akawaza ni mtu, lakini kumbe ni jini. Kwa hivyo kile kinatoka pale ni jini 100%. DNA jini tu, mashetani. Kwa hivyo ni hatari sana. Hii ni tendo moja la mwili. Matendo ya mwili ni dhahiri. Uasherati, uchafu. Uchafu. Sema uchafu.
Uchafu, uchafu,
Sema uchafu. Kwa Kiingereza inaitwa fornication, uncleanliness. Dirty. Kizoea kuona watu wachafu, kuoga ni shida. Fuatilia vizuri utapata ana mashetani yule mtu. Ukikuwa kijijini nakumbuka hatukuwa tunaoga sisi. Wanga tunaoga Sundays. Na unakaa na nguo wiki mzima tu. Ukivaa Monday, hiyo nguo utaitoa Sunday ukienda kuoga. Hakuna siku nyingine ati unataka kuoga. My dad hakuwa anaamini unaweza oga katikati ya wiki, anakuuliza unaoga kwenda wapi? So you can imagine uncleanliness. Haikujangi bure. Ukiona mtu mchafu mchafu, fuatilia vizuri. Hajakaa vizuri hata rohoni, ako na mashetani. Ndio inafanya awe mchafu. Kwa hivyo hiyo pia ni jambo lingine. Kiingereza tunasoma now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication. Fornication ni ya young people, watu ambao hawajaoana wanafanya uzinzi, ndio hiyo fornication. Adultery, mtu ameoa ama ameolewa lakini anaenda kuchukua mtu mume wa mwingine ama mke wa mwingine, that is called adultery. Lasciviousness kwa Kiswahili sasa hiyo ndio inaitwa nini? Inaitwa ufisadi. Sema ufisadi.
ufisadi,
Corruption. Unajua kuna watu corrupt. Akikutendea kitu kidogo tu anakwambia wewe bwana lazima kwani ununui chai? Yaani kama Kenya, Wakenya wamejaa damu ya ufisadi. Nakumbuka hata nikiwa Nyanza, nilikuwa nafanya kazi kule. Kuna mzee alikuwa anapenda kututengenezea machines zile kubwa na computers. Akishatengeneza kabla hata hatujampea kazi alikuwa anakuja ananiambia, "Madam, we make sure nimepewa hii kazi, nitanunua chai." Unaona, sijamuitisha mimi. Lakini ile ufisadi iko ndani ya damu ya kwamba hafikiri kitu ingine. Ili apate ka chance ka kufanya kazi anafikiria lazima.
Na Kenya tumejaza watu ambao wako aina hiyo. Wanaamini ili aajiriwe lazima atoe hongo, ambao ni hatari sana. It's against the laws of the Lord. Ni kinyume na sheria za neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi toa hongo, kukwambia ukweli. I have never and I'm not willing to. Nakumbuka siku moja nilienda Kikuyu Hospital, hata nilishangaa yani. Nikaa ninapeleka msichana mmoja alikuwa half blind. Angeona, lakini hali yake ikaenda ikiwa inaendelea kuwa mbaya. So nilikuja naye, alikuwa ametoka huko. Nikaambiwa na coordinator nimpeleke Kikuyu Hospital. So nilipompeleka tulilala home, alafu asubuhi tukaamkia. Saa 2 we were already there. Tulifika around 7 Kikuyu Hospital. Lakini mtu wa security, kwa sababu sikuwa najua vile watu wanaingia ingianga, nienda nikamuuliza watu wakiingia wanachukulia kadi wapi, wanapangia line wapi, ndio nijue mapema. Akaniambia sasa utapanga line hapa. Baadaye ananifuata ananiambia, unajua ndio niweze kuangalia mambo yako lazima utoe chai. Ai, nikamuuliza chai ya nini sasa? Nimeleta mtu hata hajiwezi, namshika mkono kila mahali na anataka pia anunuliwe chai. Nikamwambia kama unataka chai ya hoteli, niambie chai ya hoteli ni pesa ngapi? Akashtuka. Mimi nilikuwa najua chai kikombe si ni mbao. Nikamwambia pale nje kuna chai inauzwa 20 bob. Shika mbao enda ukunywe.